Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika darasa nambari 2, na katika darasa hili nitazungumzia namna ya kutengeneza dawa kwa ajili ya ganzi ya mikono, lakini pia hata miguu vile vile. Lakini dawa hii ambayo inakwenda kuelekeza hivi sasa itakusaidia pia kwa mtu ambaye ana maumivu makali ya kichwa na hasa yale ya kipanda uso. Lakini pia dawa hii itamsaidia mtu ambaye ana mashaitani wa kijini, yani majini mahaba yanamsumbua. Unachotakiwa kufanya ni kuwa kwanza kabisa utaandaa vitunguu saumu, na vitunguu saumu hivi utaviponda ponda. Baada ya kuviponda ponda utachukua ndimu, kisha ndimu au limao, maganda yake, yani maganda ya ndimu au limao utayakata madogo madogo, na yenyewe pia utayaponda ponda. Ni vizuri kama utayaponda ponda sambamba na unavyoponda vitunguu saumu, au ukaanza wenyewe maganda ya ndimu au limao ukayaponda ponda yakalainika, kisha ukachanganya na vitunguu saumu navyo ukaviponda ponda kwa pamoja. Baada ya kuponda ponda kwa pamoja, basi tafuta mafuta ya nazi. Baada ya kupata mafuta ya nazi, changanya mafuta hayo ya nazi pamoja na hivyo vitunguu saumu na maganda yake ya limao ambayo tayari umekwisha ponda ponda, kisha tumia kukamua. Yani wakati ushachanganya pamoja, sasa kamua kutafuta mafuta ambayo yatakuwa yamechanganyikana, mafuta ya nazi, vitunguu saumu pamoja na maganda ya limao. Kwa hiyo utakamua vizuri kabisa, unaweka, hakikisha yale mafuta ya nazi unayachanganya nayo maganda ya limao pamoja na vitunguu saumu ulivyovitwanga pamoja, kisha unachanganya vizuri, alafu unaanza kukamua. Baada ya kuisha kukamua, hakikisha unatenga sasa baadaye mafuta ambayo tayari yanakuwa yamechanganyikana na maganda ya limao pamoja na hayo mafuta ya nazi na vitunguu saumu.
Kisha baada ya kuwa umekwisha andaa mchanganyiko huo, utausomea Suratul Ra'd. Suratul Ra'd ni sura ya 13 katika mpangilio wa sura 114 ndani ya Qur'an. Utaisoma Suratul Ra'd nzima, isome mara tatu katika mchanganyiko huo, au kama hujafikia kiwango cha kuweza kusoma sura ndefu kubwa kama hizo katika Qur'an, soma Suratul Ikhlas kwa maana qul huwallahu ahad, soma Suratul Nas kwa maana qul a'udhu birabbin nas, na Suratul Falaq kwa maana qul a'udhu birabbil falaq. Sura hizi tatu zisome mara saba saba. Baada ya kumaliza kuzisoma mara saba saba, basi mafuta yako yamekamilika. Unaweza kuyatumia kwa ajili ya kujipaka kichwani kwa ajili ya maumivu makali ya kichwa na ndoto mbaya, lakini kuchua katika sehemu zenye ganzi katika mwili wako, hiyo ni mikono pamoja na miguu. Nimeitoa hii maalum kwa sababu ya watu ambao walihitaji dawa ya ganzi. Lakini kadhalika vile vile, kama sasa unataka kupata mafuta rasmi yaliyoandaliwa kwa ajili ya matatizo mbalimbali yako, mafuta yanaitwa mafuta ya Annabati. Mafuta haya ya Annabati ni mchanganyiko wa aina 19 ya mimea. Mafuta haya ya Annabati yana uwezo mkubwa wa kupambana na athari za uchawi, majini. Ni kwa ajili ya kujipaka, kuondosha ndoto mbaya, ganzi ya mikono pamoja na miguu, kufukuza wachawi katika nyumba, kuchoma kwa ajili ya kufukuza wachawi na kufukuza majini katika mwili, majini mahaba, maimuna, subiani, makata. Mafuta haya yanakuwa yamesomewa kisomo maalum kabisa cha ruqya. Mwenye anahitaji mafuta haya usisite kunitafuta, basi tutakuelekeza mahala ambapo yanapatikana. Kwa sasa yanapatikana Tanzania bara na visiwani, kwa maana Zanzibar na Mlandizi, lakini pia yanapatikana Kenya, Mombasa, Bamburi mwisho. Kama unayataka upo Zanzibar, kama unayataka upo bara, kama unayataka upo Kenya, basi nitafute kwa nambari ya simu ya 0657 990 471. Nambari yangu hii ipo WhatsApp, kadhalika unaweza kunitumia message WhatsApp kwa ajili ya swali lolote au hitaji mafuta haya. Bei ya mafuta haya ya Annabati, mafuta haya ya Annabati ambayo yameandaliwa tayari, bei yake ni shilingi 20,000 kwa chupa moja pesa ya Tanzania. Lakini kwa wale walioko Kenya wenyewe watanunua kwa 1,000 ya Kenya na watayapata huko huko Kenya, Bamburi mwisho Mombasa. Kwa hiyo cha msingi tu nitafute WhatsApp, nitakupatia nambari za wahusika. Inshallah, hii ni darasa nambari 2 ambayo nimekuelekeza. Ukishindwa kununua mafuta yetu, basi tengeneza hayo ambayo tumekuelekeza, yatakufaa, na ukiyapenda pia kutumia na ya kwetu, yote kwa ujumla utaweza kuyapata na utatumia, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Ninakuomba kama ndo unaungana pamoja nasi moja kwa moja, kama unatufuatilia kupitia TikTok hakikisha unatufollow, lakini kadhalika like, share, vile vile usiache kucomment. Kama unatufuatilia kupitia YouTube pia subscribe kupitia channel ya Jitihada Online TV. Usiache kushare, kulike pamoja na kucomment kwa ajili ya darasa zinazokuja inshallah.